E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, karibu tena katika Mastori ya Town, na hii ndo sehemu pekee ambapo unapata mastori yote ambayo yamemeki headline kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Diamond Platnumz amezidi kuweka amsha amshi mitandao ya kijamii, maana kila siku bwana yeye ndo toka mjini.
Yani
E bwana, hebu unamzungumziaje Diamond Platnumz?
story unajua. Da, bana mwanangu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mashikaji ambao wanaendelea kuweka story kila kukicha, unajua kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram Diamond Platnumz ameonekana kwamba amesusia, yani kasusia busu design fulani kama kwenye bi mkubwa anataka ambusu hivi, alafu kama anapindisha shingo. Unajua hichi kitu ni kibaya sana eh?
Yeah, of course ni kitu ambacho wengi hawakutarajia kukiona kwa sababu Tanasha na Diamond Platnumz bwana waliwahi kuwa kwenye mahusiano.
Yeah.
Yeah, si kwamba ni mtu ambaye ni mgeni sana kwake.
Ndio, ni kweli. Yeah.
Lakini kitu ambacho kinashangaza watu wengi, kwa nini ameamua kufanya vile na wakati akijua kabisa kwamba yuko mbele ya macho ya watu, kwa maana yuko kwenye public.
Alafu kibaya sasa zaidi ni kwamba Wakenya wamecomment vibaya sana, unajua yeah.
E bwana kama ambavyo umetoka kutazama video hiyo hapo, utakuwa umeona kitu ambacho kime happen, yaliyojiri alasiri miaka hiyo inasikitisha.
Yani inasikitisha
E bwana, wewe umeona nini kwanza?
lakini wewe una uhakika gani?
Hebu
Wewe una uhakika gani?
tuanzie hapo. Wewe umeona nini kwanza?
Mimi binafsi kitu ambacho nimekiona pale ni kwamba Tanasha kama alikuwa anataka kumnong'oneza jambo Diamond, unaelewa eh? Sasa ile Diamond kuweza kumpa attention, yani kumgeuzia kichwa ili ampe sikio asikie ni kitu gani anataka kung'atwa na Tanasha, na ndio muda ambao Tanasha naye anarudi nyuma kwamba tayari kasha kizungumza kile kitu. So ulikuwa ni utofauti wa uwasilishaji wa mawasiliano baina ya Tanasha na Diamond kwa mimi ninavyoona, lakini
Hebu huyu jamaa kwanza kutupiga fix.
hapana, unajua kitu gani ambacho kinaniaminisha hivi?
Kinachofanyika hapa ni fix. Mimi naamini wewe mpenzi mtazamaji wa Bongo Live umeona.
Kwa nini?
Sasa huyu jamaa tupiga fix hapa. Kwa nini nini?
Kwanza wewe una uhakika gani
Unajua kiuhalisia inaonekana wazi kabisa kwamba bana Tanasha Donna design fulani hivi kama alijisahau bwana kwamba huyu sasa hivi ni mzazi mwenzake, sio mpenzi.
kwamba ndio maana tunachambwa nadhani tukio dogo tu unalikuza.
Akaona no. Kinachoonekana kabisa kwamba Tanasha Donna amesogea karibu kama unavyoona kwenye video hiyo hapo, kwa ajili ya kwenda kutaka kumkisi Diamond.
Haya, mimi simo. Mimi simo humo. Mimi sipo huko. Tanasha Donna mtoto wa watu mpole, alikuwa anataka mnongoneze bwana.
Diamond akasema bwana huko tulishatoka.
Alikuwa anataka kumkisi vipi pale?
Sisi sasa hivi ni wazazi, tunashirikiana kulea, haya masuala yaliyofikisha huko.
Asa mbona Diamond alimshika kiuno?
Kiuno ni show, ni part ya show. Unajua kukisi kuna sababu mbili hapo.
Kwa hiyo kumkisi sio part ya show?
Cha kwanza, kuna sababu mbili hapo ambazo inabidi tuziweke wazi kwamba Diamond sasa hivi Platnumz kiuhalisia aonekane yupo karibu na Tanasha Donna Oketch. Lakini kitu kingine cha msingi ambacho tukizingatia hapa, bado ana maumivu Diamond Platnumz, maumivu ya kituo chake cha redio kufungiwa kwenye ile show.
Maumivu ya nini? Sasa kinaingiliana vipi na kumkatalia?
Sasa haya maumivu yanakuja sababu ya kituo, no, sorry, kituo cha TV, sorry. TV yake imefungiwa. Sababu ya kufungiwa ilikuwa ni Gigy Money. Gigy Money kutokana kwamba aliposikiza Gigy Money aliposti, inaonekana kwamba alifanya show ambayo ilionyesha maungo yake ya ndani kwamba imekiuka maadili. Na tukio la jana hapo inavyoonekana walikuwa live stejini. Kwa hiyo akawaza kwamba pia kama nikikubali kukiss live stejini itaonekana nimekiuka maadili.
Kwani mimi nikuulize swali.
Kwa hiyo ngoja nivunge.
Kwani ni mara ya kwanza Diamond kufanya kissing stage?
Hiyo ni sababu ya kwanza. Unajua kwa of course Aisha makini kwa upande
2013 14 kitu kama hichi kishawahi kutokea na madam.
kwa na Madam Wema Sepetu.
Sasa unaanzeje kuniambia kwamba
Sasa kipindi hicho unajua tunasema ilikuwa, unajua kuna nini kwamba ni ule ujana, afu alikuwa bado hajawa. Unajua no status alionayo sasa, tukubaliane tu kwamba status ya Diamond alionayo sasa hivi ni tofauti na kipindi hicho.
kwa sasa hivi ni mzee? Yeah. Mimi siwezi kukubaliana na wewe.
Na ukizingatia unajua kitu nakwambia kwamba yaani sasa hivi madhara yake kipindi kile madhara yake pekee ambayo angeyapata ilikuwa ni labda kusema labda kwamba labda stopisho labda kufanya shughuli za muziki.
Yaani mimi
Lakini sasa hivi achia mbali muziki, yeye ni CEO sasa hivi. Anamiliki vyombo vya habari. Kwamba sasa ile kitu kama kile sasa hivi imefungiwa.
Kwa hiyo sasa mbona hajaoa?
Kama yeye ni CEO na anamiliki vyombo vya habari.
Swala la kuwa vihusiani.
Kwa sababu unapozungumzia CEO unataka kusema kwamba yeye ni public figure. Umeelewa? Lakini pia yeye ni kioo cha watu ambao wanamtizama nyuma, yani cha watu ambao wanafanya nao kazi kwenye kampuni ya Wasafi. Unanielewa vizuri?
Kwa hiyo unachotaka kusema kwamba unachotaka kusema ni kwamba eti kama hata kama angemkiss pale, sema angekubali kumkiss.
Mimi nataka kusimamia kwamba ingekuwa haina shida. Ingekuwa haina shida.
Basi pia angemwacha salama.
Sasa kama hawajamwacha, wanasema wasingemwacha salama, inakuwaje sasa kwamba Diamond amekile kifanya kile kitendo alafu unasema kwamba Basata, kwani kile kitendo ndio kinaruhusiwa na Basata?
Hapana, hakiruhusiwi.
Sasa
Sasa kwa nini? Nadhani unajua ni hiyo ni sababu ya kwanza. Nadhani mimi pengine kuna muumiza kichwa kwamba nikifanya hivi yatakuwa mengine. Sababu ya pili pia ni kwamba bana, wewe sio mpenzi wangu.
Wewe ukitaka kuamini hichi ambacho mimi nakwambia, kaa tazama ile video karibu mara 5. Umeelewa vizuri? Mimi ni mfukunyufu. Mimi ni mfukunyufu, mimi siwezi kumbeba Tanasha kwamba labda namna gani vipi. Lakini kiukweli kwamba ile video inamuonesha kwamba Tanasha alikuwa anataka kusema jambo kwa Diamond. Umeelewa vizuri? Na kama ingekuwa ni swala, sio kwamba alikataa.
Kwa hiyo Diamond akakataa kwamba Maana umeona midomo yake imefanya pale kama midomo yake hapana.
Yaani kwamba inawezekana sasa hapo sasa umenishika.
Sasa kuna kataa nini? Sasa kuna
Kwamba labda inawezekana kile kitu alikuwa anamwambia kwamba Zari anatuchunguza. Umeelewa vizuri?
Kwamba akasema hapana, usikuwa na amani.
Hapana, kuwa na amani.
Hizo ni fix. Hizo ni fix hapo. Hapo hamna ukweli aisee.
Ikataa nini?
Hivi jamani, wakati naenda kusikiliza hapa zimezoom kabisa kwa nini kama alivyosema hapana.
Afu na kamera zimemzoom unajua.
Lakini kuna unaweza gani huko? Sababu jamani aligeuka. Geuka mara ya pili midomo yakaribiana hivi.
Alivyogeuka.
Afa akasema kama TANASHADONA kabisa akafeel kwamba oh, akanyonya ulimwengu mwingine sasa, oh baby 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 baby, akasema wewe you are not
Sasa haya kwako Avocado. Mr. Avocado, Mr. Avocado. Kuna TCRA ujue, kuna TCRA.
Bwana, hii ni kitu ambacho tumekiobserve kimetokea hapo, lakini ninachoamini ni kwamba wewe pia mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV umeona, umeshuhudia ambacho kimetokea.
Umeona?
Hebu tuambie, wewe unadhani hapo ambacho TANASHADONA anataka kukifanya Diamond akakataa ni nini?
Naamini ataenda.
Hebu dropisha comment yako hapo chini.
Mi naamini alikuwa anataka kumnong'oneza.
Bwana, mimi naamini tofauti kwamba alikuwa anataka
Okay. Basi haya majibu la hili swala leo ambalo limetufanya mimi na wewe tuwe tofauti tutalipata kutoka kwa mashabiki wetu.
tutalipata kutoka kwa mashabiki bwana. Basi sawa, hebu dropisha
Bana, dondosha comment yako hapo chini, alafu then sisi baadaye tutakuja kufanya review.
Review.
Tunakuja kufanya kama tuna preview hii kazi, alafu tutaenda kuangalia ni nani ambaye ameungwa mkono kulingana na namna ambavyo yeye alikuwa anafikiria na ametazama ile video.
Preview. Mkono na watu wengi. Bwana, basi sawa. Bwana, kikubwa ni kwamba kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, basi hakikisha kwamba unabonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini mkono wako wa kulia ambayo imeandikwa subscribe, kisha baada ya kubonyeza itokea alama ya kengele. Na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update kila ninapokupostia video yetu mpya.
Update zote.
Bwana, hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avocado.
Bila kumsahau Tino the Dragon D Dark Dura, mnyama mzee wa mafuku nyufu. Jamani, nipeni credit.
Mpaka wakati mwingine, ciao.